Mambo vipi? Shwari. Mimi naitwa Hennessey, msanii wa Bongo Flava na pia msanii wa Bongo Movie. Bana, leo nimekuja kuongea na watu wangu kuhusu project mpya ambayo nakuja kuitoa, albamu yangu mpya kabisa inaitwa The Beginning. Kama my brother Shift amesema, na ngoma 18 kwenye album nimejipanga. Nilikaa kimya kama one year fulani hivi, one year about 4-5 months, because nikaona ni sababu nzuri kutoa combinations of songs kuliko kutoa nyimbo moja. Lakini cha msingi nataka niseme kwa washabiki zangu ambao wananisupport sana, hii album ni tofauti sana. Hii album naweza nikasema hamna album kama hivi da au hata Tanzania nzima kwa ukweli. Album ni banger after banger after banger, hamna hata nyimbo moja zinafanana na nyimbo zingine ile. Na pia cha pili nataka niwaambie watu Hennessey ni mtu fulani ambao toka 2018 nilipoingia kwenye game, muziki yangu umekuwa tofauti sana, na huwezi kuacha jina langu kwenye game kwa sababu I believe, again I repeat, I believe nimechange game. Kuna nafasi kubwa nimechange game. Nafasi yangu kubwa nimechange game kivipi? Ngoma zangu nyingi watu wanajua napigaga ngeli nyingi, na hiyo ukijua historia yangu na nini na nini, why you understand. Na toka nilivyoanza nilikuwa nakuwa na discourage, bado usifanye hivi, haiwezi kutoka, sijui nini, bla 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 bla, lakini nimeendelea kufanya na nashukuru Mungu mpaka leo imefika hapa. I'm blessed. So ukisikiliza sasa hivi asilimia at least hata 70 or 80, hata wasanii wakubwa, ina influence kubwa sana. Muziki imechange, utasikia ngeli nyingi sana wakati ilikuwa haipo, so you have to respect it. Sisemi I'm number one, sisemi nimefanya, ila nime influence sana. Kwa jina langu lazima respect it. Ila hii album nakuja kukuambia sio kwa sifa, lakini kwa naamini tu nimefanya kazi fulani ku make sure hii album ipeleke Tanzania different kama tunavyofanyaga. I'm sure mshamwona brother wangu Shifter, tumefanya naye movie ya Speed. So after the album wasubirie Speed movie itatoka, na hata hiyo Speed yenyewe tumefanya kwenye utofauti sana kuliko hata kwenye game. Kwa hiyo unaweza kaona kila kitu tukifanya kutoka Spacious inakuwa tofauti, na hii album imekaa vile vile, na lengo cha kufanya kitu tofauti ni kushindana kwenye business ya mziki na kuweka taifa yetu mbele. Na one more thing nataka niseme ambayo imekaa sana kwenye my heart. Unajua tunatakiwa tuwe na number ones kama 15 hivi, tuwe na number ones kama 20 hivi, lakini tumefocus number ones moja tu au wawili. Utapambana naje na game hivyo bro? Yaani una msanii number one labda Tanzania, ndio huyo ndio wakati apambane na the whole of Africa. Yaani hiyo is stupid man. Hiyo hai make sense, hiyo hamna akili. Yaani hiyo ni uzamani. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na big artists. Sikilizeni hii point. Yaani tuwe na number ones kama 20, kwa sababu ukiangalia wenzetu labda Nigeria or whatever, au hata kule Marekani, una wasanii wangapi wa number ones? Naweza nikakutajia hata 6 hapo ambao wanapambana. So sisi tunatakiwa tuwe kwenye huo mfumo where tunasapotiana, tuna show love na tunapeleka muziki wetu mbele. Unaweza kaja na kazi kali na watu wanakunja kwa sababu roho mbaya au whatever. Achana na hiyo man. And right now we have to move. Now we need a bigger support ili tupeleke taifa yetu mbele. I think mimi sina kingine cha kusema kuhusu albamu yangu The Beginning. Itatoka tarehe 5 ambayo ni Ijumaa, na kazi nyingi. Special thanks to producers ambao nimefanya nao kazi kama Akil the Brain. Akil the Brain kafanya kazi kubwa sana kwa sababu ka ngoma zangu zote pale nimezimix na master na sound kali, mtakuja kuisikia. Producers kama kina Leader Boy, kama kina Joshua, Daxo Charlie na wengine hapo kama sijawataja, nataka niwashukuru. Kuna wasanii pia mbalimbali nimefanya nao kazi. Naja kwa mention. Yeah, mtakuja kusikia album. So big ups to special thanks to everybody ambao wamenisupport kwenye hii kazi. Wasubirie tarehe 5 Waingie YouTube pale, bonyeze link, utaielewa na inshallah wataielewa, you know what I'm saying?
Bwana.